Nipo na baba paroko, atatuambia kwamba wao wamejiandaa vipi na maandalizi ya timu kwa ujumla yamekaaje.
Kiujumla sisi tunashukuru mpaka sasa hivi tunaendelea na maandalizi yetu mazuri kuelekea mchezo wetu wa Jumamosi. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu wa ushindani kwa sababu tunakutana na bingwa, lakini pia anashikia rekodi ya kutokufungwa mpaka sasa hivi, na sisi binafsi kama wachezaji tunachohitaji ni matokeo mazuri katika huo mchezo, umeona eh? Kwa sababu awali tulikuwa na malengo mwanzo wa ligi tulikuwa na malengo ya kwamba tunahitaji angalau tungecheza fainali ya FA, lakini tulitolewa mapema. Lakini pia lengo letu la pili lilikuwa ni kuweza kumaliza katika top 4, lakini yote hayo yameshindikana. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaiacha timu katika sehemu nzuri zaidi, kwa sababu tulishakosa yale malengo yote mawili.
Yanga wanakuja wakiwa wamejipanga zaidi, tukilinganisha kwamba kuna competition ya George Mpole na Fiston Mayele. Mechi waliocheza jana hakutetema, hii ana kiu ya kutetema. Vipi mmejiandaa vipi kwenu nyinyi kuzuia kwamba kuhakikisha Mayele atetemi?
Kwa mwalimu wetu sisi Rule, kila mechi huwa ana game plan yake, umeona eh? Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia mechi ya Ruvu mwalimu alikuwa na game plan yake, na mechi hii hapa ya Yanga pia mwalimu ana game plan yake pia ambayo tayari kishatuelekeza namna gani ambavyo tunatakiwa kucheza na Yanga. Mwalimu ameshaangalia madhaifu ya Yanga, ameona madhaifu yao yalipo, ameweza kutuelekeza namna gani tuweze kutumia yale madhaifu yao tuweze kuwaadhibu, lakini pia akatuelekeza mazuri walionayo Yanga hii tuweze kuwa namna gani tuwe makini ili tuweze kuangalia namna gani wasiweze kutudhuru. Lakini pia sisi ambacho tunachokiangalia, hatuangalii ushindani wao hao ambao wanawania ufungaji bora. Sisi tunaangalia matokeo ya timu yetu. Sisi hata kama Mayele atafunga goli 4 afu sisi tukafunga tukashinda 5-4, kwetu ni nzuri kwa sababu tunahitaji point 3 zaidi.
Neno lako moja kwa wadau na mashabiki wa Mbeya City.
Siku zote wamekuwa pamoja na sisi katika vipindi vyote ups and down, wamekuwa wako karibu na sisi na wamekuwa kutusupport. Naomba niwaalike kwa mara nyingine tena, japokuwa wanajua wajibu wao wa kuja kutupa nguvu, kutusupport, waje kwa wingi katika huo mchezo. Tunaamini kwa maandalizi ambayo tulionayo hatuwezi kuangusha, tutawapatia furaha ya point 3.
Naam, nikushukuru kwa muda wako, nikuache endelee na mazoezi.
Shukrani sana.
Asante sana.